Kufuatilia channel yetu pamoja na mitandao yetu ya kijamii uweze kujifunza kuhusiana na elimu ya ufugaji wa kuku kibiashara pamoja na kilimo kwa njia ya kisasa. Lakini pia nipende kukaribisha uweze kusubscribe, kushare video mbalimbali kwa wafugaji ili ziweze kuwasaidia na kuboresha ufugaji wao uweze kuwa ufugaji wenye tija.
Katika somo la leo tunaenda kuonyesha masomo dawa ambazo tumezifanyia utafiti kuhusiana na magonjwa ya virusi ambayo tumeyafanyia utafiti. Magonjwa hayo ni kama ifuatavyo. Ugonjwa wa kwanza ni Gumboro, ugonjwa wa pili ni kideli na ugonjwa wa tatu ni ugonjwa wa ndui. Magonjwa haya ni magonjwa yanayosababishwa na virusi na kitaalamu hakuna tiba iliyogundulika kwa ajili ya kutibu magonjwa haya. Lakini katika somo la leo zipo tiba ambazo tumezigundua ambazo zinafanya kazi ya kufubaza virusi hawa na kuwafanya kuku waweze kuwa na afya, lakini pia kutibu kabisa magonjwa hayo ya virusi. Ugonjwa wa kwanza ambao unaitwa Gumboro. Ugonjwa huu unasababishwa na virusi. Ugonjwa huu kitaalamu unaitwa Infectious bursal disease na unasababishwa na virusi unaitwa Binavirus. Ugonjwa huu wa Gumboro unakuwa na dalili kuu zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kuhara majimaji. Ukikuta kuku wanahara majimaji, tambua ya kwamba kuku wako wanashambuliwa na ugonjwa wa Gumboro. Ugonjwa huu hushambulia vifaranga kati ya umri wa wiki 3 mpaka wiki 6, na hivyo unaweza kusababisha vifo mpaka 30% na kuendelea kwa kuku ulio nao. Ugonjwa huu wa Gumboro una dalili pia zifuatazo. Kama nilivyosema awali ni kuhara majimaji pamoja na kutapika majimaji, lakini pia kuku kufutuka manyoya na kukosa hamu ya kula pamoja na kuzubaa. Ugonjwa huu pia unasababisha madhara kama vile kuku kudumaa na hatimaye kufa. Katika ugonjwa huu wa Gumboro unapaswa kuwachanja kuku wako wakiwa na umri wa siku 14, lakini urudie chanjo hiyo katika siku ya 28, na hivyo utakuwa umewaokoa kuku wako dhidi ya ugonjwa wa Gumboro. Lakini sasa tuje katika dawa ambayo inaenda kufubaza virusi hawa na kumfanya kuku wako apone kabisa kutokana na ugonjwa huu wa Gumboro. Tiba ya kwanza unatakiwa utafute mkaa. Mkaa huo utwange, usage vizuri na kuchuja, na kisha tafuta aloe vera juice na uweke kiasi na uchanganye na mkaa huo, kisha mnyweshe kuku wako. Baada ya muda wa siku 3 mpaka siku 5 atakuwa amepona kabisa. Kama unavyoona kuku wetu huyu alikuwa na ugonjwa huu wa Gumboro na tumempa dawa hii, baada ya tiba amepona kabisa na anaendelea vizuri. Ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa kideli. Ugonjwa huu wa kideli ama unaitwa ugonjwa wa Newcastle ama wengine wanaita ugonjwa wa mdondo. Ugonjwa huu unasababishwa na virusi wanaoitwa Paramyxovirus. Virusi hawa wanashambulia kuku hawa na hivyo kuonyesha dalili kuu zifuatazo: kuku kuhara mharo wa kijani pamoja na mharo mweupe. Lakini pia dalili zingine ni kuku kupinda kichwa na kusababisha kuku kushindwa kula. Lakini pia dalili zingine ni pamoja na kuku kufutuka manyoya, kudumaa, lakini pia kuku kukosa hamu ya kula pamoja na kuzubaa. Lakini pia ugonjwa huu unasababisha madhara ya kuku kufa, lakini pia kabla kuku hajafa anaweza kapooza baadhi ya viungo kama vile miguu pamoja na shingo. Unapaswa kuwachanja vifaranga wako wakiwa na umri wa siku 7 ili kuepuka ugonjwa huu, lakini pia urudie chanjo hiyo siku ya 21. Lakini pamoja na hayo kuku wao unaweza kuwa katika hatari ya kuambukizwa kideli endapo umewachanja na hawajatengeneza kinga imara dhidi ya virusi hawa wa Paramyxovirus. Lakini pia unatakiwa sasa ujue na uchukue tahadhari jinsi ya kutibu ugonjwa huu na kufubaza virusi hao endapo kuku wako wataambukizwa ugonjwa huu. Lakini pia unaweza ukawachanja, lakini kumbe chanjo uliyowachanja ni feki, bado kuku wako wanaweza wakaugua. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua tahadhari, na hivyo katika somo hili naenda kuonyesha dawa ambayo itatumika kwa ajili ya kutibu kuku ambao wameugua ugonjwa huu wa kideli. Katika dawa hii ambayo inatumika sasa kufubaza virusi hao wa kideli na kumsaidia kuku kupambana na magonjwa nyemelezi na hatimaye kupona. Kama tulivyosema hapo awali, maana ya kufubaza ni kwamba dawa hii inafanya kazi tatu. Cha kwanza, inaongeza kinga kwa kuku CD4 na kumfanya kuku aweze na kuwa na kinga imara kupambana na magonjwa nyemelezi. Cha pili, kufubaza maana yake ni kwamba unazuia hawa virusi wasiweze kuzaliana kwa kasi katika mwili wa kuku. Lakini cha tatu ni kutibu kabisa na kuponya ugonjwa huu. Dawa unatakiwa kuandaa vifaa vifuatavyo. Tafuta aloe vera juice mili 50, vitunguu saumu vitatu au gramu 15 za vitunguu saumu, ndulele matunda matano, lakini pia asali mili 100 pamoja na limao, ukamue upate maji mili 100. Tafuta pia multivitamins, weka gramu 5 na uponde ponde vitunguu saumu, ongeza aloe vera juice, ongeza maji ya ndulele, ongeza asali pamoja na maji ya limao pamoja na multivitamins, kisha changanya mchanganyiko huo na uweke kwenye maji lita 5. Baada ya hapo uwape kuku wako wanywe kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7. Kama kuku amezidiwa sana, utapunguza kiasi cha maji, weka mchanganyiko wa dawa hiyo kwenye maji lita 2 na uwape wanywe kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7, watakuwa wamepona kabisa. Kama tulivyosema hapo awali, kuku wetu huyu naye muona alikuwa ameugua ugonjwa huu na tumemfanyia dawa hiyo ambayo tumetaja hapo na amepona kabisa kama unavyomuona, anaendelea vizuri. Kwa hiyo unapaswa pia ujue dawa hiyo itakusaidia endapo kuku wako wataambukizwa ugonjwa huo wa kideri. Ugonjwa wa tatu ni ugonjwa wa ndui. Ugonjwa huu wa ndui kitaalamu unaitwa fowl pox, unasababishwa na virusi unaitwa Avipox virus. Virusi hawa unashambulia kuku na kusababisha kuku kuwa na vidonda sehemu za wazi. Na somo hili la ndui tumelitoa katika masomo mengi hapa katika channel yetu ya BAMUJOSI TV, na hivyo angalia masomo ambayo tumeyatoa. Somo la kwanza tulitoa jinsi ya kutibu ndui kwa kutumia Euphorbia. Somo la pili tulitoa mbinu tatu za kutibu ndui, lakini leo tunaenda kukuonyesha dawa kwa ajili ya kufubaza virusi ambavyo vinashambulia kuku vinavyosababisha ugonjwa wa ndui. Na katika ugonjwa huu wa ndui, dalili kuu ni kuku kuwa na vidonda sehemu za wazi kama vile sehemu za kichwa, sehemu za macho na sehemu za ngozi zenye uwazi. Lakini pia madhara ya ugonjwa huu ni kwamba ugonjwa huu unapunguza kinga kwa kuku kwa kasi na kumfanya kuku apoteze uzito na kuwa mwepesi sana, na hivyo huwezi ukamuuza kwa sababu anakuwa ni mwepesi na kinga yake inashuka kwa kasi na hatimaye inaweza akafa. Lakini pia unapaswa kuwachanja kuku wako wanapofikisha umri wa mwezi mmoja na wiki 2 au siku ya 50 mpaka siku ya 60, uwe umewachanja chanjo ya ndui, utakuwa umewaokoa. Lakini pia ugonjwa huu unaweza kushambulia vifaranga ambao hata hawajafikia umri wa kuchanjwa. Hivyo somo hili ni muhimu, na leo kumbuka, naenda kukuonyesha dawa kwa ajili ya kufubaza virusi hawa wa ndui na hatimaye kuwatibu. Cha kwanza sasa tuende kwenye dawa. Tafuta dawa ya mti wa Euphorbia kama tulivyosema kwenye masomo yale ya awali. Tafuta mti huu wa Euphorbia, katakata majani na uyaloweke jioni, asubuhi unawapa. Lakini pia kwenye hayo maji uchanganye na dawa ya OTC 50 kwenye hayo maji ili dawa hii sasa inaenda kufubaza virusi hao na kukausha vidonda ambavyo vimesababishwa na virusi hawa wa ndui. Kama unavyoona kuna kuku wetu ambao wameugua, tumewapa dawa hii ambayo tumeitaja hapa, na hivyo imewasaidia kukausha vidonda, lakini pia kuwa na kinga imara, na hivyo hatimaye wamepona kama unavyoona. Lakini baada ya dawa hii inaenda kufubaza na kukausha vidonda, lakini vile vidonda vya nje kuna level vinafika wakiwa wanatumia dawa hii Vidonda hivi vinakauka. Lakini sasa twende kwenye kuhudumia vidonda vya nje. Chukua kausha majani ya mti huo wa Euphorbia, kisha uyatwange twange na kuyaponda na kuchuja ule unga laini, na baadaye mchukue kuku wako mwenye vidonda vidonda sehemu za nje, kuangua yale maganda ya juu na umimine dawa hii. Baada ya kumiminia, hazitapita siku 3 yale madonda ya nje yote yatakuwa yamekauka. Kwa hiyo hizo ndizo dawa ambazo tumezibuni kwa ajili ya kutibu ugonjwa huu, magonjwa hayo yanayosababishwa na virusi kwa kuku. Na kama ukizingatia maelezo tuliyotoa hapa katika somo hili, utaweza kuokoa kuku wako ambao wameambukizwa magonjwa ya virusi. Na hivyo nipende kukaribisha uweze kusubscribe katika channel yetu hii upate masomo mengi zaidi ambayo tunayafanyia utafiti na kuyatumia katika mifugo yetu kwenye mashamba yetu ya kuku. Na mbinu hizi tunazozileta zinakuwa zinafanya matokeo chanya, na hivyo tunakuletea na wewe kusaidia ili usiweze kupata hasara wakati na sisi tupo tunafahamu kuhusiana na ujuzi huu. Nikukaribishe pia uweze kujiunga na group letu la WhatsApp la sayansi ya kuku. Kama utavutiwa kujiunga nalo, ni text WhatsApp kupitia namba 0744 20 53 57 niweze kukuunganisha katika grupu hilo la sayansi ya kuku. Kuna wafugaji wengi, lakini pia kuna wataalamu wengi wa mifugo ikiwemo kuku, na tunatoa masomo mengi kila siku. Ukiwa na maswali utauliza, utajibiwa. Hivyo nikukaribishe. Asante kwa kuwa nasi katika somo la leo. Usisahau kusubscribe.